Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba elimu iliyopindishwa ni elimu ambayo inageuza ufahamu wa mtu na kumfanya mtu awaze tofauti na Mungu. Lengine la nne ni elimu ya shetani. Hizi ni elimu ambazo nimekuambia kwamba unaweza ukazisikiliza ukafikiri unasikiliza elimu ya Mungu, lakini sio ya Mungu. Na watu wengi wamekuwa wakisikiliza elimu hizo. Elimu ya Mungu ina jinsi yake, jinsi ambavyo inavyofanya. Sasa tuone hii elimu ya shetani. Elimu ya shetani ni elimu ambayo kwa wazi wazi inapingana na kweli ya Mungu. Haina kazi, haifanyi kazi ya kukutoa wewe kukupeleka, bali inakuja moja kwa moja kupinga lile ambalo ni la Mungu. Inapinga lile ambalo ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo elimu ya kishetani inaweza ikamtoa mtu katika mpango wa Mungu na kumuingiza mtu mahali pengine. Kwa mfano, mimi nilipookoka mwaka wa 90 na wa 89, 88, nilipookoka ile wiki ya kwanza, kwanza ile siku ya kwanza niliokoka, nilisikia kama vile ndo niko mbinguni, pamoja na kwamba niko hapa duniani. Nalala, nikilala nasikia tu Yesu, Yesu, Yesu. Yaani naona kama vile amejaa kwa wingi ndani yangu. Ikaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wiki ikakatika pap. Jumapili nikaenda kanisani, nimejawa na nguvu, nimejawa na furaha, nataka kusikia habari za Yesu tu. Yaani hata mtu ngikuta, yaani unasikia tu unatamani hata umuelezee mtu. Mimi nashangaa watu wameokoka siku hizi. Yaani mtu anaokoka anabaki amekunja ndita, hasemi hata kile Mungu alimtendea. Huo sio watu hawapokei wokovu. Watu wengi sana unakuta hawajapokea wokovu. Yaani ilikuwa kila nikikaa nataka kila mtu ajue, amjue Yesu. Kwa sababu gani? Ule upya uliofanyika ndani yako unaanza kuja katika udhihirisho wa nje, na unataka kila mmoja, kwa sababu sasa unaanza kuona kila mmoja alivyo tofauti na wewe. Kwa hiyo unatamani kila mmoja awe kama wewe, awe kama wewe. Kwa hiyo hii inakupeleka unajikuta unashuhudia, unasema, unataka kumwambia tu kwamba okoka, okoka, okoka. Wachana leo mpaka watu wapigwe nyundo ndio waende wakashuhudie, waambiwe hivi ndio waende wakashuhudie. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili ilipofika nikaenda kanisani. Nilipotoka kanisani nikarudi nyumbani. Nimerudi sasa nina nguvu, twala chakula cha mchana, nasikia nina wageni. Nikatoka nikawakuta wameshika Biblia na vitabu vyao. Watu gani hao? Wa mashahidi wa Yehova. Wakasema tumekutembelea maana tumesikia kwamba umeshamjua Mungu, kwa hiyo tumesema tuje tushirikishane maneno ya Mungu. Sasa mimi wakati huo sijui kwamba nani ndio sijui nani ndio nani, nani ndio nani. Mimi nimempokea Yesu ndio mchanga. Wakaja, nikakaa nao. Nilipokaa nao wakaanza kunielezea we. Sasa wanavyonielezea naona mbona kama vile wanaeleza vitu ambavyo sivyo. Wanaeleza sawa, wanaeleza habari za mbingu kwamba imeshajaa, watu hawaendi mbinguni na nini. Sasa na mimi nikasema huku mbona nimepewa tumaini? Nikaanza kuona kwamba haya wanaoniambia yanasigana ndani yangu na yale ambayo nimeyasikia, mpaka nikaiona furaha. Nikaanza kuona kisha hivi sielewi, sielewi, sielewi. Akanieleza mambo mengi sana na vifungu wanavyo, lakini wamevikoti vibaya. Shetani amepindisha maandiko. Sijui Biblia kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye Roman Catholic. Roman Catholic hatusomagi Biblia. Kwa hiyo pale pale nilimsikia tu Roho Mungu anaambia Yohana sura ya 14. Nikaitafuta, maana hata Biblia nilikuwa sijui. Ni mpya Biblia, sijui hata namna ya kuitafuta. Nikatafuta, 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 nikaipata. Kusoma tu naambiwa macho yanaenda mstari wa kwanza. Kwenda kusoma na nasoma sasa naambiwa msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia. Kwa maana yake Roho Mungu ananiambia nini? Wanayokuambia ni ya uongo. Kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kuna nini? Kuna makao mengi. Wao wanakuambiaje kumejaa? Pale pale nikawa nimepata majibu. Basi akasema naenda kuwaandalia ili nilipo na nyinyi muwepo. Sasa mbona wanakuambia kumejaa? Sasa wakaongea ongea, wakaongea wakamaliza. Nishasoma hapo. Ndio nikawaambia mbona Yohana 14 mstari sijui Biblia. Ndio ilikuwa andiko langu la kwanza, mimi Roho Mungu anasema na mimi. Hilo na hata sitalisahau milele yote. Hilo ndio ilikuwa andiko langu la kwanza kwenye wokovu wangu.
Na andiko langu la kwanza kwenye utumishi wangu ni Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 ambaye tumefundishwa asubuhi leo. Jitahidi kujionyesha umekubalika mbele za Bwana. Hii mbele za Mungu, jitahidi. Na hilo ndilo ambalo Bwana alisema na mimi katika utumishi. Yaani katika utumishi wako wote tembea ukiangalia kwamba mimi ndio ninakutambua kwamba umefanya vyema na sio watu. Lakini leo hii tunataka watu waone tumefanya vyema. Unafikiri kwamba kibali cha utumishi mwema chatokana na watu? Hakitokani na watu. Hata kama watu wote watasema wewe unaosema ni makosa, mbona wengine wanasema hivi? Lakini mbingu ikaniambia hicho ni sahihi, nitasimama na hicho. Hata kama ni mtu mmoja tu, nitatembea na huyo mtu mmoja, nitamfundisha huyo mtu mmoja mpaka nimfikishe mbinguni, maana najua thawabu yangu itakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili ndio neno langu la kwanza katika wokovu. Roho wa Mungu alisema na mimi la wokovu. Nikamwambia mbona Yesu alisema hapa kwamba ana makao mengi kule mbinguni? Nilivyowasomea hilo andiko tu, wakanambia dada, inaonekana unaifahamu Biblia sana. Umeona? Inaonekana unaifahamu Biblia sana, tutakuja siku nyingine tuweze kukaa na muda mrefu tushirikishane. Sikuwaona tena mpaka nahama mahali nilipokuwa nakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni elimu ya nani? Ya shetani, kwamba wanakuja kukuambia kwamba kile ambacho ndicho sicho na kile ambacho sicho ndicho. Sasa kama haujakaa vizuri, utajikuta unaingia na kupokea elimu ya shetani na ukaanza kutembea nao. Siku tuliokoka tulikuwa wawili, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Helen, sote tunaitwa jina, alafu biashara zetu zilikuwa mahali pamoja. Tukaenda wote kwenye mkutano na tukaokoka wote wawili. Lakini yule mwenzangu baada ya wiki moja alipotea, mimi nikabaki. Na alichukuliwa na hao mashahidi wa Yehova. Na sasa hivi ni mwalimu wa mashahidi wa Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elimu ya nani? Ya shetani. Na ziko zinatenda kazi sana, zinatembea. Hata siku zile niliwaambia kuna wengine wamefungua hapa Kibaha. Niliwaambiaga ni wakina nani? Wako hapa Kibaha maili moja, na kibao chao nilikiona nikasema kama hao wamekuja hapa watasomba watu basi. Lakini hao walikuja wakanihubiria kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Mwezi mmoja na nusu baada ya wokovu, walipotoka Yehova wakaja wao. Nilisikia kitu kinazunguka hapa, trrr, nataka kuwasikia, naona ni kweli. Nikasema hapana, ngoja niende naombeni niende toilet. Walinialika ofisini kwao. Kwenda toilet nikamuuliza Roho wa Mungu, ni nini hii? Akaniambia ni uongo. Nikarudi nikaondoka. Lakini wengi wamesombwa na wameenda na hivyo vitu. Ni nini ni hiyo? Elimu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ni elimu nne ambazo zinazaa dini ndani ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa umepandwa katika elimu ambayo sio ya kimungu, elimu aidha iliyopunguzwa, elimu iliyochakachuliwa, elimu ambayo ni ya shetani, ama elimu iliyopindishwa. Katika elimu hizo unakosa, yani ile nguvu stahamili ndani yako inakuwa haipo, na nguvu ya kufanya wewe ushinde dhambi inakuwa haipo, kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa hayuko ndani yako. Haijalishi utasema umeokoka, haitajalisha, kwa sababu Roho wa Mungu ndio anayetuwezesha sisi kushinda uovu. Lakini bila hivyo unakosa nguvu za kuweza kushinda dhambi. Kwa hiyo elimu tunayotakiwa kuisikiliza ni elimu inayotokana na nani? Na Mungu. Kwa sababu kila elimu ina kazi yake huwa inaenda kufanya. Hatua ya pili, ukishapokea, si umesikia? Nikakwambia, alafu unakuwa umepokea. Umesikia nini? Mapokeo. Ndio maana nikakutajia haya. Yako mengi, lakini nimekutajia haya manne tu. Matano si manne. Haya manne ya kusaidia. Ukishayapokea yale yamekaa ndani yako, kuna kitu elimu ile huenda kujenga ndani ya mtu. Huenda ikajenga ngome. Hakuna elimu mtu anayoipokea ikaenda ikapotelea ndani ya mtu. Hapana. Ukishaikubali ni kwamba ngome inajengwa ndani. Mwenye elimu hiyo anajenga ngome ndani yako. Na hiyo ngome ikishajengwa ndani yako, ina maana kwamba kama ilikuwa ni elimu isiyotokana na Mungu katika mtiririko ambaye nimewaelekeza, ni elimu ya Mungu, ndani yako kunajengwa ngome. Na ndio maana ile ngome inayojengwa ndani yako unapoipata elimu ya Mungu, ndiyo inakuwa nyumba ya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anakaa pale, anajaza na matunda yake pale, kama tunavyosoma katika Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia ile mstari wa 22 sijui 20 na ngapi, 22 na kuendelea. Matunda ya Roho Mtakatifu yanakaa pale. Na kama elimu uliyosikia ni elimu ya haitokani na Mungu, yule aliyejenga ngome pale kwako ambaye ni shetani ataweka na vitu vyake, atahifadhi vitu vyake vinavyojengwa ama vinavyohifadhiwa ndani ya ngome ni silaha za mwenye ngome hiyo. Mimi sijui kama naeleweka kanisa, mnanielewa? Ni silaha ya mwenye ngome. Nimesema kama nimepokea elimu iliyopotofu nikaingiziwa ndani yangu nikaikubali, mwenye elimu hiyo ambaye ni shetani atajenga ngome ndani yangu. Na kama nimepokea elimu ya Mungu nikairuhusu kaingia ndani yangu, mwenye ngome, mwenye elimu hiyo ambaye ni Mungu atajenga ngome ndani yangu. Na akishajenga ngome ndani yangu ataweka mwakilishi wake atakayekaa pale kumwakilisha Mungu wa ngome hiyo. Kwa hiyo Mungu wa ngome hiyo atakuwepo ndani yangu, lakini akitenda kazi kupitia zile silaha alizozihifadhi ndani yangu. Na ndio maana nikasema Roho Mtakatifu anakuwa mwakilishi sasa wa Mungu katika ngome yake Mungu ndani yangu. Na ndio maana anapokuwa ndani yangu silaha zake huziweka pale ndani, na ndio yale matunda yake. Twende kwenye Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio pamoja, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni silaha ya Mungu wa ngome hii. Uvumilivu ni silaha. Utauwa, utu wema, kiasi na mengineyo ambayo yametajwa hapa. Furaha ni silaha ambayo zinamilikiwa na Roho Mtakatifu anayemwakilisha Mungu ndani ya ngome yake. Zinapokuwepo pale ndani yako, silaha zile ndizo ambazo Roho Mungu inapotokea adui anataka kukuvamia ama amekuvamia, silaha zile ndizo ambazo Roho Mtakatifu huchukua moja akakupa, akasema hii ndio silaha unaoweza kumshinda nao shetani. Msifikiri tunamshinda shetani kwa sababu ya kwamba shindwa, shindwa. Hatumshindi shetani kwa sababu nimesema shindwa. Tunamshinda shetani kwa sababu tumevaa silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu zinakuwa ziko ndani yetu na ngome yake Mungu inakuwa imejengwa ndani yangu. Kwa hiyo pale ye Roho Mungu, kama hapa shetani amekujia na kitu ambacho kinahitaji wewe uwe mvumilivu ili uweze kushinda. Yaani huna silaha nyingine unaotakiwa kutumia isipokuwa ni silaha ya uvumilivu. Roho Mungu atakupa silaha ya uvumilivu, atakwambia shika hii. Shika hii. Kaa, vumilia. Hata mtu atakutukana, mtu atakutesa, utavumilia, hautasema, hautanungunika. Ukinungunika tu tayari umeshabwaga ile silaha chini. Kama ni watu wanakuchukia, mtu amekutendea vibaya, anakupa silaha ya upendo, anakuambia shika hii silaha ya upendo, usiiachie. Mpende, muombee. Hiyo ndio silaha itakayoweza kumzuia shetani, kwa sababu Roho Mtakatifu pale ndani amewekwa kama mlinzi wa ngome yake Mungu. Kwa hiyo anazuia sije adui akapata nafasi ya kupenya na kubomoa ile ngome ya Mungu. Sio kama nafasi ya kuelezea kwa kirefu hivi kwamba ili adui aweze kuingia, kwanza hutafuta yani namna gani kwanza abomoe ile ngome iliyoko kwanza. Akishaibomoa pale pale anajenga ngome yake. Akishajenga ngome yake anaweka silaha zake na yeye. Kwa sababu akishabomoa ile ngome ya kwanza, anafukuza, anaondoa kila kilichoko pale. Anaondoa, anaondoa, alafu anapanda vya kwake. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anakupa hizo silaha. Kama unaona unaletewa na mama tamaa, unaletewa sijui nini nini nini, anakuambia shika hii silaha ya kiasi. Uwe na kiasi.
Ukiishika ile silaha utakuta hushutuki, huhangaiki, tamaa haipo katika nini, unabakia kuishi katika ukiasi, kwamba kile unatosheka na kile ulicho nacho. Hata ukiona kwamba huyu ana nini, sijui ana kitu gani, wewe anakuambia shika hii uwe na kiasi. Maana usipokuwa na kiasi utaweza kuingia na kufanya mabaya, utaingia kwenye dhambi ili upate kama yule alivyopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakupa tunda yako kule ndani, ile anakushikiza, anakuambia shika, unashika. Ndivyo navyo tunavyomshinda shetani. Kwa hiyo unaweza ukagundua ukaona kwamba unaweza ukamshinda shetani hata bila kutoa tamsho lako, tamko la kumwambia shetani shindwa, la kumwambia shetani huwezi. Lakini ukimruhusu yeye Roho Mtakatifu akawa mlinzi, yani ukairuhusu ile ngome ya Mungu ikajengwa ndani yako, Roho Mtakatifu akakaa kama mlinzi wa ngome hiyo na matunda, maanake hawezi kukaa bila matunda yake, anaingiza yale matunda kwa sababu hayo ndiyo silaha. Akishayaweka mahali hapo, basi inakuwa sasa yeye ndo anakupa tumia hii, tumia hii, tumia hii, tumia hii. Na vivyo hivyo hata kwa adui shetani, inapofika ambapo adui shetani amejenga ngome yake kupitia elimu hizo zake mbaya ambazo tumeziangalia na nyingine nyingi ambazo hatujaziangalia, akishazitoa zile elimu zake, anajenga ngome. Akishajenga ngome ndani yako, basi huweka mlinzi wake pale, na akishamleka mlinzi wake pale, huweka panda silaha zake pale, na silaha zake ndio hizi kwenye Wagalatia hii sura hiyo ya 5 mstari mstari ule wa 17, wa 17 anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, na matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sijajua nani alidanganya kanisa ya kwamba unaweza ukayafanya hayo na ukarithi ufalme wa Mungu. Hizo ni silaha za adui anazozitumia, kwa sababu akishajenga ngome yake ndani ya mtu, akaweka silaha zake pale mahali, anaanza kutumia moja ile anaona kwamba inafaa. Kwa hiyo ndio anayoitumia. Akiona huyu ni mpe nini ya wivu, anamleta mtu ambaye anaona huyu nikimleta karibu yako atakufanya uwe na wivu, alafu kisha anakuambia shika hii silaha, chukua hii silaha ya wivu. Kwa hiyo unaishika ile silaha ya wivu, unakuwa na wivu. Ama chukua hii silaha, unakuwa na hasira. Kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini? Yaani hivyo ni vitu vinatendeka ndani kwa ndani, ya kwamba wakati anaposema, wakati unapoishi katika maisha yako ya kila siku, ndivyo ilivyo ama ndivyo inavyokuwa matumizi ya silaha hizo yanavyotumika. Sasa kabla hujaanza kufikiria kufanya kitu chengine chochote, tafuta silaha gani zilizoko ndani yako. Ukiona kwamba kuna mambo yanayofanana na haya ambayo tumeyasoma hapa kwenye Wagalatia kuanzia mstari wa 17, hizo ni silaha za shetani. Ina maana kwamba ndani yako kuna ngome ambayo ni ya shetani, kwa maana inatakiwa ibomolewe. Ukiona ndani yako kuna matunda haya ambayo tumeyasoma ni matunda ya Roho Mtakatifu, basi ufahamu kwamba ndani yako kuna ngome ya Mungu ambayo inahitaji kustawishwa na kuishi kwayo. Kwa hiyo huhitaji kwenda kwa nabii akuwekee mkono ndio uweze kujua kwamba una dhambi ama una dhambi. Hauhitaji kwenda kwa nabii akuwekee mkono uweze kujua unaingia mbinguni au uingii mbinguni. Fanya hii exercise mwenyewe. Jichunguze we mwenyewe, jitafute. Sasa leo tunafanya maombi yale ya wiki iliyopita. Wiki ijayo tutakwenda kufanya maombi ya haya, kwamba sasa kila mmoja ataenda na homework nyingine ya kwenda kujichunguza yeye mwenyewe. Tumezungumza habari ya ngome na sijaimaliza, tutakuja kumalizia hiyo wiki ijayo. Tumejifunza habari ya ngome ambaye katika ngome hizo hizi mbili, aidha ngome ya ufalme wa Mungu imejengwa ndani yako ama ngome ya ufalme wa shetani imejengwa ndani yako. Na nimeweza kuelezea kuhusiana na hizo elimu, na nimeweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo silaha zile zinashikwa. Wewe mtu akikuumiza unashika silaha gani? Unashika silaha ya hasira ama unashika silaha ya uvumilivu? Kwa hiyo ukishika silaha ya hasira, utambue moja kwa moja ngome iliyojengwa ndani yako ni ya adui. Na ukishika silaha ya uvumilivu, utambue moja kwa moja kwamba ngome iliyojengwa ndani yako kwa wakati huo ni ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Kwa sababu tumesema kwamba elimu hujenga ngome, aidha ngome ya uasi ama ngome ya Mungu ndani yako. Na ngome ya uasi inasimamiwa na mkuu wa giza. Ngome ya Mungu inasimamiwa na Roho Mtakatifu. Pia uanze kutafakari pia kuhusiana na mafundisho ambayo ulishayapata, kwa maana ya elimu. Niseme elimu, siseme mafundisho. Elimu ambayo ulishaipata, kama ilikuwa haina mahali na kupeleka kwa maana ya kimungu, ilikuwa haikuingizi kwenye toba, nayo pia unahitaji kutubia na kujitoa katika, yani kuzing'oa hizo elimu kutoka kwenye nafsi yako, kwa sababu nazo ndio zinajenga ngome. Haleluya. Na hii ndio huwa anasemaga ni kuwa makini sana na madhabahu yoyote ambayo mtu unaoikanyaga. Sio kila kanisa ambayo unafikiri kwamba unaweza ukakanyaga inamhubiri Kristo. Hapana, madhabahu zimetofautiana. Wale watakaoanza chuo tutajifunza somo la madhabahu, mtaweza kuelewa madhabahu zinavyokaa na kufanya kazi. Tunayoyaona katika ulimwengu wa damu na nyama sio yaliyo katika ulimwengu wa roho. Yanayotendeka katika ulimwengu wa roho ndio yanayoleta sasa majibu katika ulimwengu wa damu na nyama. Tuwe makini sana katika haya. Amen.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
nifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
nifinyange.
Nifinyange, nifinyange,
Haleluya, haleluya. Unifanye kama upendavyo Jehova.
unifanye kama upendavyo.
Nifinyange, nifinyange, nifinyange Yesu, nifinyange Yesu.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Bwana umetufikisha mahali hapa kupitia neno lako ambalo Bwana umeleta kwetu siku ya leo. Tunapojiungamanisha Baba na neno ambalo ulilosema nasi wiki iliyopita kwa ajili ya kuingia katika maombi haya, twajiweka wakfu mikononi mwako. Twajitiisha chini ya mamlaka yako, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, ukapate kututendea siku ya leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako iwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajitiisha chini ya mamlaka yako sasa, ili Bwana ukapate kututendea. Twaja kama jinsi tulivyo, katika madhaifu tulio nayo, twasogea nayo katika madhabahu yako. Tunaomba Bwana Yesu ukaturehemu, ukatukumbuke siku ya leo na kuweza kutuhamisha, ukitutoa katika mahali ambapo Bwana tumeshikiliwa pasipo kujua, na ukatuingize mahali ambapo Bwana ni kwa furaha yako.
Tuko mbele zako Mfalme wa amani, nikikabidhi kila nafsi mahali hapa mikononi mwako, nikiomba mkono wako ulio hodari Bwana ukadhihirike katika maisha yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Naomba ile nguvu ya ukombozi inayotenda kazi ambayo Bwana ilitenda kazi katika msalaba wa Calvary, hata kuweza kujichukulia mateka katika ulimwengu huu na kwa wanadamu ambaye Bwana uliwaumba, ukawaleta katika nafasi zile zao ambazo Bwana ulikuwa umewaumba kwayo. Ninaomba Bwana kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Calvary, kwa nguvu ya ukombozi na kwa nguvu ya msalaba, ninaomba Mfalme ile nguvu ambayo Bwana uliimimina katika msalaba ule siku ile na kuleta ukombozi ikatende kazi siku ya leo mahali hapa tunapoingia katika maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo tunajitisha chini ya mamlaka yako, nikikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa, nikiomba Bwana saa imefika ya kuweza kujitukuza kupitia watoto wako, na ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nakukaribisha ukasimame katika nafasi yako, ni kwa utukufu wako Baba nimeomba na kuamini, amen.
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 Nimeambiwa tutoe sadaka kwanza, yani kipindi cha sadaka kipite kwanza ndipo tuweze kufanya maombi. Kwa hiyo mchungaji, nakurudishia kipindi.
Yes, hallelujah. Kama kuna mwenye fungu la 10 anyoshe mkono. Kama kuna fungu la 10, tuombe kwa ajili ya fungu la 10. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya moja ya 10 ambayo mtoto wako ameenda kutolea. Naomba ukambariki, bariki kazi ya mikono yake, na mkemee yule alaye asipate nafasi katika afya yake na katika shughuli zake. Mbariki aingiapo na atokapo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka ambayo iko mbele yetu. Naomba kaipokee, ukaitakabali, ikapate kibali mbele zako na ikafanye kazi sawasawa na mapenzi yako katika shamba lako. Wabariki wote wanaenda kutolea Bwana, usiwapungukie katika jina la Yesu. Amen. Twende tukamtolee Mungu.
Amen.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Sema ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
oh ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
ni wewe,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
oh ni wewe.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Twakuabudu wewe Bwana,
Haleluya.
twakuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu, maana ndiwe Bwana, na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, nikuabudu,
Israeli, mimi nasema zangu kwa sababu tunakiri kwa ajili yetu sasa. Katika habari zangu,
katika habari zangu,
na katika habari za watu wangu,
na katika habari za watu wangu.
Maana Bwana asema hivi,
Maana Bwana asema hivi,
tumesikia sauti ya tetemeko,
tumesikia sauti ya tetemeko na ya hofu,
na ya hofu, wala si ya amani.
Wala si ya amani.
Ulizeni sasa, mkaone kwamba mwanamume aona utungu wa uzazi.
Ulizeni sasa, mkaone kwamba Mwanaume aona utungu wa uzazi.
Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni,
Mbona basi ninaona kila mtu
anaweka kila
mtu yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu,
kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zote, bali watamtumikia Bwana, Mungu wao, Na mimi ambaye leo, ninayeishi kwa ajili ya Bwana, nitakayemuinua kwa ajili yangu, kwa sababu hiyo siogopi.
bali watamtumikia Bwana Mungu wao. Na mimi niliye niliye leo, ninayeishi kwa ajili ya Bwana, nitakayemuinua kwa ajili yangu, kwa sababu hiyo Siogopi.
Ee Bwana, Ee Mungu, unayeishi milele, mimi ni mtumishi wako,
Ee Bwana, Ee Mungu unayeishi milele, mimi ni mtumishi wako,
nawe Bwana umesema mimi ni mtumishi wako, wala usifadhaike, wala usifadhaike moyoni mwako, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho.
nawe Bwana mtumishi wako, wala usifadhaike, wala usifadhaike moyoni mwako, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako kutoka nchi ya uhamisho.
Nitakuokoa toka mbali na wazao wako katika nchi ya uhamisho wao,
Nitakuokoa toka mbali wazao wako kutoka nchi ya uhamisho wako, na wewe utarudi, nawe utatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayekutia hofu, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe, maana nitawakomesha mataifa yote, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokutawanya, bali
na wewe utarudi, nawe utatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayekutia hofu, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe, maana nitawakomesha mataifa yote, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilikokutawanya, bali sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitarudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu,
sitakukomesha wewe kabisa, lakini nitarudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu.
Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani, na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa zikuponyazo.
Maana Bwana asema maumivu yako hayaponyekani, na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa zikuponyazo.
Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mwili ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Mbona unanililia?
Mbona unanililia?
Maumivu yako hayaponyeki, maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, ndio nimekutenda haya.
Maumivu yako hayaponyeki, maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, Ndio nimekutenda hayo.
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, maana nitakurudishia afya,
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
nami nitakuponya jeraha zako, Nasema Bwana.
Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu autakaye.
Kwa sababu wamekuita wenye kutupwa, wakisema ni Sayuni, ambao hapana mtu amtakaye.
Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema yako
Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema yako
iliyohamishwa
iliyohamishwa
na kuhurumia na kuyahurumia makao yako, na mji wako utajengwa tena juu ya magofu, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake,
na kuyahurumia makao yako, na mji wako utajengwa tena juu ya magofu, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake.
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yako
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yako
na sauti yako ya changamko, nami nitakuzidisha, wala hawatakuwa wachache
Na sauti yako ya changamko, nami nitakuzidisha, wala hawatakuwa wachache Tena.
tena. Nitakutukuza, wala hautakuwa mnyonge, wala watoto wako nao
Nitakutukuza, wala hautakuwa mnyonge, wala watoto wako nao
watakuwa kama zamani, na kusanyiko lako litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wanaokuonea, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao mwenyewe,
watakuwa kama zamani, na kusanyiko lako litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wanaokuonea, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao mwenyewe, naye
naye mwenye kukutawala atakuwa mtu wa jamaa zao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia, Maana
mwenye kutawala atakuwa mtu wa jamaa zao, nami nitamkaribisha, naye atanikaribia.